Moja kwa moja mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu ana furaha kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kulea watoto vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama sijalea vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Umeona vile kumechangamkwa? Kumechangamkwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, nina furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hiyo injili inatolewa kama ya mtu wa Bwana Yesu asifiwe. Injili kali. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria tushafika huko sita na bado tunaelekea sita. Bwana Yesu asifiwe. Very soon, hallelujah, tutakuwa na kanisa kama sita. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kama vile Mungu huzungumza hapa kanisani, alisema kuna wakati tutakuja kufikia ule Oyedepo. Nani ameisikia Oyedepo? Bwana Yesu asifiwe. Tutafika huko. Sema tutafika huko. Tutafika huko katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikiona watumishi wa Mungu wakifanya kazi ya Mungu hivyo, nafurahia sana. Amen. Naona kweli hiyo wakati nikiingia mbinguni nitakaribishwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabu zangu zikiisha, nitamuona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Tabu zangu zikiisha, nitamuona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati Mungu mwenyewe amesimama katika kiti chake cha enzi ili aweze kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokutesa, wale waliokuzoea, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sasa Mungu aweze kukutetea. Ni wakati Mungu akutetee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kuna maisha umekuwa ukiishi, wakati unakaribia kufaulu, ile roho inakuja inasimama, unakosa kufaulu. Haleluya. Sasa ni wakati Mungu akutetee, uweze kufaulu, uweze kupenya, uweze kuvuka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema ni wakati Mungu ananitetea. Ni wakati Mungu. Haleluya. Tuko ndani ya Matendo ya Mitume 9 kuanzia 1. Haleluya. Tusomewe pale.
Matendo ya Mitume 9 kuanzia 1 inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sauli akizidi kutisha kuwaua wanafunzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali umekuwa ukitishika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho imekuwa ikikutisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho imekuwa ikisimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho imekuwa ikiguruma mbele yako. Haleluya. Ni wakati hiyo roho iweze kuondoka.
Mungu aliumba wanadamu kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali imeandikwa ya kwamba Mungu aliumba sura mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali imeandikwa. Kama uko hapa na uko kwa ndoa, mzee ameanza kukuambia hajui alikuwa anaangalia wapi. Ni wakati ya kupenda, ni wakati ya kupenda, ni wakati ya kupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda alikuoa ukiwa ka size 8. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnaendelea kuishi, tumbo inamea. Haleluya. Manyama zinatokezea huku kwa mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kusema sasa ajui alikuwa anaangalia wapi. Ni wakati sasa akupende jinsi ulivyo. Atakupenda. Haleluya. Atavumilia hiyo tumbo.
Tu makalio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaume msijali, kwa sababu shida yenu Mungu amesuluhisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia karibu na mimi, ukiangalia karibu na mimi, Pastor Vero hakukuwa hivi, kwa sababu makalio yanakuja. Angalia karibu na mimi. Haleluya. Hakukuwa hivyo. Hawezi kaa karibu na mama yake, abaki kaslenda. Haleluya. Shetani amekuzoea. Bwana Yesu asifiwe. Amekuzoea sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ashindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Wazee waridhike na wake zao, wake pia waridhike na waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko single? Hapana. Ako wapi? Kila mtu apointi, kila mtu apointi, kila mtu apointi. Uko single? Ako wapi? Ako wapi? Uko single? Uko single? Uko single? Ako wapi? Ako wapi? Na uko single.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao wengine don't worry. Haleluya. Wale wako kwa nyumba watakuja. Na wale wako single nawapea muda mfupi sana. Haleluya. Wakati Noa aliambiwa, alikuwa nani? Ni Yona. Bwana Yesu asifiwe. Noa. Haleluya. Aliambiwa aingie wapi?
2 by 2.
Kwa safina. Bwana Yesu asifiwe. Aingie na wakiwa wangapi wangapi? Wawili wawili. Haleluya. Kama ni kunguni mbili, kama ni viroboto. Haya, kila kitu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu tunataka kuimaliza hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ya kukua single tunaimaliza. Haleluya. Wazee ama wadada wale wenye wako na partner zao wako nyumbani wataanza kukuja katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. And don't force them, please. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Roho wa Mungu afanye kazi. Haleluya. Usiwalazimishe. Usilazimishe. Usilazimishe. Roho wa Mungu atafanya kazi. Watafika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mahali shetani alikuwa amekuzoea, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kanisani tudumishe uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa labda uko single, kama uko na girlfriend more than 3, Bwana Yesu asifiwe, enda wachana nao. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wanadada pia hivyo, kama unajua uko na wanaume watatu hivyo, Bwana Yesu asifiwe, enda wachana nayo, kwa sababu kuna sababu kwa nini leo tumeimba uko single. Hapana, shampata uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu. Kila kitu inaendeleanga hapa kwa madhabahu huwa inaenda kulingana na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii sasa ni wakati wa Mungu kufanya wawili wawili waingie katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaenda kutimiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na wasiwasi wewe ambaye uko single, maana hivi karibuni hautakuwa single tena. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndiye alikuwa amekuzoea. Shetani alikuwa anatisha ndoa yako. Shetani alikuwa ameishi kutisha mke wako, mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Mungu mwenyewe amesimama kukutetea.
Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haya, tuendelee kusoma pale. Haleluya. Amen. Kuna maroho ilikuwa inauliza ruhusa mahali ndio iweze kukushambulia. Kwa hivyo hiyo maroho kuanzia leo hii imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee hapo mbele.
Awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ilikuwa inafanywa na Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Na ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Sauli wa maisha yako, mwenye anafunga baraka zako, anafunga njia zako, ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Hapo pengine anasemaje?
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipokuwa akisafiri, Bwana Yesu asifiwe, akiwa anakaribia Dameski, ghafla aliona mwangaza kutoka mbinguni. Sasa hapo ndio Mungu mwenyewe anakuja kukutetea. Kuanzia siku ya leo usiwe na wasiwasi yeyote, kwa sababu Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasimama aweze kukutetea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuendelee hapo mbele.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Maadui zako hivyo sasa ndio kunaenda kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Wataulizwa na Mungu, mbona unaniudhi? Ni wakati Mungu hata ruhusu adui kukufikia. Ni wakati Mungu hata ruhusu uchawi ukufikie. Ni wakati Mungu hata ruhusu waliokufunga wakufikie. Wakati tulikuwa tunaomba, kuna dada mmoja, Roho wa Mungu alishuka juu yake, akamfungua macho, akaona pingu zikitoka mbinguni nyingi zikishuka. Ni wakati sasa waliokutesa wafungwa na zile pingu. Mungu ameachilia pingu. Mungu ameachilia pingu zifunge waliokutesa. Waliokutesa wanafungwa sasa. Waliokutesa wanaingia gerezani, wanaingia gerezani, wanaingia gerezani. Waliofunga ndoa wanaingia gerezani. Waliofunga baraka wanaingia gerezani. Waliofunga pesa wanaingia gerezani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pingu zilionekana zikishuka kutoka mbinguni. Ukitoka hapa usitoke na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Toka ukijua. Bwana Yesu asifiwe. Pingu, haleluya, pingu zimeshuka kwa ajili ya kushika wanaokutesa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wanaenda kufungwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko hapa huku kwa unamea nyama, nyama itamea kwa jina la Yesu.